Ukistaajabu ya Musa bila shaka utaona ya Firauni. Ni halaiki mithili ya siafu iliyofuata jamaa huyo Ogeremla Napata maarufu kama Nabii Fred, ambaye mapema na alfajiri alifika katika kijiji hiki cha Kabero, ambapo wakazi wa eneo hili wamekuwa wakiishi kwa hofu kufuatia ushirikina, jambo ambalo wamesema kuwa wamesumbuka nalo kwa muda sasa na kumlazimu jamaa huyu kuanza operesheni ya kutibua ushirikina toka mikononi mwa wahasidi.
Uchawi ilikuwa imetusumbua miaka mingi sana, hata wengine watoto walikuwa wanakufa, tunauana, wanakufa hata kwa shule wasomi vizuri. Sasa vile aliingia tumeanza kupata uponyaji, tumeonako uponyaji kifanyika, yaani hata tumefurahia sana, hata tumeona wakitoa manyoka na nyungu zao, ile mitungi zimeonekana.
Nimeteseka kwa huu mji miaka 10 na mtoto wangu, na familia pia imetesekwa. Watoto wanafanya mtihani hawapiti. Nimeshindwa shida ni nini? Kumbe ni uchawi. Hii area iko na uchawi.
Halaiki ya watu waliofika eneo hili na kuanza shughuli nzima, jamaa huyu wa kutibua ushirikina akifunga safari kiguu na njia hadi kwenye mito na vichaka ili kutibua na kutoa mazingaombwe yalokuwa yamefichwa kwenye chemichemi ya mito ili kuwafanya watu wa eneo hili angalau kuishi na matumaini katika kijiji hiki, huku jamaa huyo akisema kuwa operesheni hiyo imemfanya kufukua vitu tofauti katika kijiji hicho.
Tumepata nyoka watatu ambapo tayari baada ya kuua nyoka tukatoa zile vitu. Watoto wameenda Nairobi zaidi ya watoto watano. Tumetoka hapo tumeenda Mukwa. Mukwa tuliua nyoka moja kubwa, alafu na tukapata bidhaa pia hizi kwa mchawi mmoja ambayo sitamtaja jina kwa sababu alikuja akaomba watu msamaha akaokoka. Na kazi hii tumeianza hii leo na kazi kesho bado tunaendelea kuifanya.
Aidha, kwenye shughuli nzima ya kutibua ushirikina katika kijiji hicho cha Kabero, wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa kufikia sasa kwa jamaa huyo maarufu kama Nabii kumewafanya jamaa huyu na imewasaidia mno, jambo ambalo wamesema kuwa walikuwa wanapitia changamoto sihaba kutoka kwa ushirikina lililokuwa limekita mizizi katika kijiji hicho cha Kabero.
Ninashukuru sana mtumishi wa Mungu kuja hapa kwa hii area ya Kabero kuja kutusaidia, kwa sababu sisi tumeteseka sana, wachawi wameturoga, hata watoto wetu wanalia vijwa, kuna wengine hata wasomi, kuna wengine hata wanagonjeka hata waponi. Nashukuru sana, naomba aendelee kutusaidia.
Kwa shughuli ya leo nimeona kweli huyu jamaa amefaitika ama amefanya watu wa area hii watafaitika. Hapo sawa. Kwa sababu niseme hivyo, mimi mwenyewe nimejionea macho na macho. Hapa wametoa hii kitu. Area hii kweli nimeona kuna uchawi na tunastahili. Na mimi nataka kuambia huyu Mtanzania kama amekuja kuponya afunguliwe njia na aponyeshe wa Kenya.
Wakati huo huo, kwenye shughuli nzima, jamaa huyo anasema kuwa licha ya shughuli hiyo kuna baadhi ya watu waliofika hapo na kuwataka kukumbatia zoezi nzima ili kuangamiza baadhi ya watu wenye kamati ya roho chafu katika kijiji hicho.
Kitu chenye nataka kusema ni kwamba kipawa changu lazima kifanye kazi kwa muda yenye niko hapa. Mnanisikia? Na hata uongee vibaya usiongee vibaya, mradi ninyi wote mnahitaji kupona. Najua kuna watu hawachoki kuongea mambo mabaya. Na wewe ukiona mtu anafanya kitu mpatie nafasi afanye amalize, alafu wewe uchukue nafasi yako uongee mazuri ama mabaya. Kwa hivyo hii kazi tumefanya siku ya leo ni ya kwanza. Tumeingia leo na tunaanza leo. Na kesho bado tuko na kazi nyingine kila sehemu. Na hakuna hapa si mahali penye tuna haraka ya kwenda.
Wakati mkazo wa swala hilo, wakazi wa eneo hilo hawakusita kutoa hisia zao kutokana na shughuli nzima na kusema kuwa kufika kwa nabii huyo kumewafanya angalau siku njema kuonekana na itakuwa ni jambo la heri katika familia za wakazi wa eneo hilo.
Mungu asidi tu huyu mtu asidi kukaa hapa kwa sababu uchawi ilikuwa inatusumbua kwa kweli kweli.
Na nafurahia kuja kwa nabii katika kijiji chetu. Ametoa vitu vingi, ametoa mpaka manguo yetu na yenye ilikuwa imeharibiwa. Na kuingia mji huu watu wengi wameendelea kupona, wanapata uponyaji. Na wale wachawi tunaomba kwamba wataisha, kwa maana anafanya yaliyo haki. Asante.
Yote 9-10 ni kuwa Jamaa huyo amewaonya baadhi ya watu toka eneo hilo kumrudia Mungu na kuachana na mila na tamaduni, jambo ambalo huenda likawagharimu baadaye. Ni operesheni ya siku 3 ambayo imelenga kuweza kuangamiza janga la ushirikina eneo hili, huku wenyeji wa kijiji hiki wakiweza kutoa hisia zao mbalimbali na kumsifia jamaa huyu aliweza kufika mahali hapa ili kuweza kuangamiza ushirikina, jambo ambalo wanasema limeweza kukita mizizi katika kijiji hiki. Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kijiji cha Kabero, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, langu jina ni Sunny Matano.